E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke mmoja hapa. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi Airtel. Ni mtu ambaye anafanya kazi Airtel, mama hivi. Na hapa bwana walikuwa wanatambulisha hapa hii ni kwamba wanaita ni smart box kasi ya radi. Unaona bwana, kwamba wanasema kwamba tamba na Airtel mtandao, kwamba tamba mtandaoni bila mipaka kwa kutumia Airtel Smart Box ya kasi ya 5G. Umenipata vizuri? Sasa hapa walikuwa wanatambulisha hiyo kitu kwa watumiaji wa Airtel. Sasa hapa Diamond Platnumz bwana alipokuwa akizungumza, kuna mama ambaye alikuwa amekaa pembeni yake akawa anamwangalia Diamond Platnumz kwa jicho fulani hivi ambalo watu wengi sana wameweza kudondosha komenti zao kwamba bwana huyo mama vipi na nini, ambako hapa tu amekuja kuandika kwamba Airtel wazindua Airtel 5G Smart Box kwa kasi ya radi. Unaona bwana. Sasa hapo akatoa ufafanuzi na nini jinsi ambavyo ilikuwa. Sasa huyu akaja akasema kwamba comment za watu sasa. Huyu akaja akasema kwamba neno moja kwa mume wa dada wa kulia. Neno moja kwa mume wa dada wa kulia. Kwamba bwana neno moja kwa mume wake huyo dada aliyekaa kulia kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba kitamramba mumeo. Huyu akaja akasema kwamba da, umeona kama mimi kumbe. Kwa sababu kwamba huyo dada wa kulia haamini kama huyo ni Diamond Platnumz. Kiufupi haamini macho yake. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo dada hapepesi hata macho. Akaja akasema mkurugenzi wa Wasafi anahojiwa na vyombo vingine vya habari halafu Wasafi haipo. Fukuza kazi waandishi wako. Kwa sababu kwamba huyu akirudi kwake hana ndoa tena, maana si kwa kumtamani hivyo Diamond. Yakaja akasema kwamba dada anamsikiliza tu matamshi, anasikilizia tu matamshi ya Simba la Masimba Dangote. Kwa sababu kwamba hapo Simba la Masimba Dangote huyo dada pembeni. Yakaja akasema pia kwamba fundi wa interviews. Kwa sababu kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia. Okay. Yakaja akasema pia kwamba Lukuga Simba jamaa yake ameshaandika taraka kitambo, huyo mama aliyekaa hapo pembeni. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba nani huwa anamnyoa bosi? Anasema kwamba ajitafakari tafadhali. Kwa sababu kwamba Airtel hawana lolote. Okay. Yakaja akasema mbona anashindwa kuongea kisa meno ya gold. Yakaja akasema pia kwamba Simba asema mwanetu usitumie nguvu kubwa sana wala nini. Anasema kuwapa promo hao malalamiko kibao mtaani kuhusu huo mtandao. Yakaja akasema pia kwamba kuna mtu anataka kuliwa hapo pembeni. Yakaja akasema pia kwamba Mondi kafosi hadi muonekano umekubali kweli. Nakumbuka nilimuona listening party ya FOA, jamaa ako na personality. Yakaja akasema Simba mbona suti ya kike. Yakaja akasema pia kwamba Mondi huyo mrembo umemuona? Kwa sababu kwamba huyo dada anamwangalia Diamond vizuri. Kwa sababu kwamba huyo bidada hapo kando ashavusha vitu kwamba ashavusha vitu kichwani kwa Mondi. Kwamba ashavusha vitu kichwani na Mondi. Yakaja akasema so great to hear from our African lion. Kwa sababu kwamba dada yangu na kuona. Yakaja akasema huyo dada du. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema we jamaa unajua kuvaa. Yakaja akasema that's so amazing. Okay. Yakaja akasema pia kwamba kazi za Hamisa Mobetto sasa jamaa muziki sifuri. Yakaja akasema kwamba mic ya Wasafi mbona haipo? Okay. Yakaja akasema mdada hapo kando anampa macho ambayo sio ya kawaida bigi. Hey, huyo mdada leo. Kwa sababu kwamba huyo dada akili yake imefika mbali sana. Yakaja akasema alikuwa sijui anamwazia nini Diamond. Yakaja akasema pia kwamba hapo namuona team tupo. Kwa sababu kwamba mimi ni nani ni pinge Airtel. Kwa sababu kwamba huyo mama ukute tayari.
Yakaja akasema mbona huyo mama anamwangalia hivyo Bigi. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto kautaka, kwa sababu kwamba kayakanyaga, kwa sababu kwamba kadata anafurahi kwelikweli kumuona Diamond. Yakaja akasema jamaa unajua kuongea kinoma gwiji. Yakaja akasema nimependa Diamond, nampenda Diamond jamani. Kwa sababu kwamba nampenda Mondi, okay. Kwa sababu kwamba huyo bi mkubwa vipi anacheka cheka tu hovyo. Yakaja akasema dada kazima, kwa sababu kwamba dada wa kulia, kwa sababu kwamba bi mkubwa kwisha habari yake. Yakaja akasema mbona mtu kalegea huko nini? Anasema kwamba dada hayuko hewani kabisa. Yakaja akasema jaribu kuvaa viatu vya mume wa huyo dada na kiatu cha Zuchu. Yakaja akasema kwamba Big Simba la Masimba, leo nimejisikia kuchati na wadau, okay. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema mambo ni matamu. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo Bin Laden, huyo dada hapo pembeni mbona kama ashatoa mawazo yote ya kwenye matukio ya kwenye mkutano, akili iko mbali mno hapo, hebu aje uje muulize alikuwa anawaza nini. Yakaja akasema huyo shangazi yupo mbali sana, kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba jamani, huyo dada alivyolegeza macho, yani hapo anawaza mbali, anahisi kama wananyanduana na Mondi du. Yakaja akasema dada pembeni anameza mate kweli kweli, kwa sababu kwamba mbona huyo dada pembeni kama haamini kumuona Simba na Masimba na kampiga jicho kinyama. Yakaja akasema pia kwamba nimecheka kidogo, kwamba ukinichekea kidogo tu umetafunwa bwana. Yakaja akasema jamani, huyo dada sasa kafinya jicho, haamini anachokiona. Yakaja akasema pia kwamba life is spiritual, if you know you know, kwa sababu kwamba huyo dada haamini kama ndo wewe. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba huyo dada jamani, mpaka nimemwonea huruma.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.